Bila shaka karibu katika sehemu ya pili ya jukwaa la KTN leo hii tukiangazia maandamano na mafadhaiko. Na je, baada ya kupata majeraha ya kimwili kutokana na kufyatuliwa risasi ama kuanguka wakati ulipokuwa ukitoroka na wakati wa mkanyagano wa maandamano ya Gen Z ambayo yamekuwa yakiendelea kwa takriban wiki 6, miezi 2 sasa hivi tumekuwa tukiyashuhudia maandamano haya. Maandamano haya yamekuwa na athari za kila aina. Kuna wale ambao sasa hivi wamejipata na magonjwa ya kiakili kutokana na kuwapoteza wapendwa wao wa karibu, wengine wakijihisi kwamba wanahitaji matibabu. Lakini je, unadhani watu ambao wamejipata katika hali hii wameangaziwa vile inavyostahili kwa wakati unaofaa? Ni baadhi ya maswali ambayo tunazidi kujiuliza na kujitafutia ufumbuzi wake hapa studioni. Daktari Irene, tumeona kwamba hali hii imekuwa kwa takriban wiki 6 sasa kukiwa na maandamano na bado anatishia kutakuwa na maandamano. Kuna mtu katika wiki hizi 6 ambazo maandamano yamekuwepo nchini, hali yake haijakuwa sawa kwa sababu alifyatuliwa risasi na labda ameumia na jeraha lile. Tunaanzaje kumshauri mtu kama huyu? Manake kuna vitu hataweza kufanya labda kwa muda ama milele.
Yeah. Ni ukweli kabisa. So utapata mtu ambaye amejeruhiwa kwa maandamano, either pengine amepigwa risasi ama hata pengine amepoteza jamii yao. Kitu cha kwanza sana sana kwa mtu ambaye amejeruhiwa ni ile tunaita to reassure. Unajua ile kama kumtuliza, kumwambia mambo itakuwa sawa, because kitu kama hiyo ikifanyika, vile trauma huwa ina tatiza akili ni kwamba inatoa ile aspect ya safety. Tuseme mtu anajiona ni kama hayuko, hana usalama, hana usalama kwa mazingira ambayo anaishi, hana usalama hata yeye mwenyewe mahali popote ambapo yuko. So cha kwanza ni ile tunaita kureassure. So you have to reassure the person. So kufanya ni kama inakuwa ni kama yuko sawa, yeah? Alafu jambo la pili ni kumpatia ile tunaita support, yeah? Ile kumpatia support na sana sana pia ikiwezekana kumrefer kama kwa psychologist kama sasa mimi ama wenzangu ambao tunafanya nao HealthX, kwa sababu kitu kama trauma ama hata anxiety ama hata depression ambayo pia huwa inakuja kwa wakati huu wa maandamano ni jambo ambalo ni lazima liangaliwe na mtaalamu, kwa sababu isipotatuliwa kwa njia ambayo inafaa, unapata inaleta madhara mengine. So unaweza pata pengine mtu alikuwa tuna hiyo wasiwasi ambayo tunaita ni anxiety. Isipotatuliwa italeta shida zingine kama depression, na depression ni ile hali ya ni kama unakosa matumaini kwa maisha, unakosa usingizi, unajitenga na wenzako. So ukiona mtu amejitenga, mtu ni kama amekosa matumaini, hana furaha. So hizi ni vitu ambazo zinafaa kuangaliwa. So kitu cha kwanza niyo kumtuliza, just to reassure the person, to normalize the situation, because kitu cha muhimu hapa ni kupatia huyo mtu ile tunaita a sense of safety, ili afeel kama ako secure, ako safe. Lakini pia ni vizuri hata wakati huo unamtuliza, tunampatia ile tunaita support system. Na hata kama kuna hiyo support system, pia ni vizuri sana aongee na mtaalamu kama mwanasaikolojia ili aweze akasaidiwa in a professional way ama kwa kiutaalamu.
Wanasaikolojia wapo, lakini kuna mtu anahofia kwamba akielekea katika hospitali ya Mathari ataitwa mwenda wazimu, akili zake ni taira. Kuna yani ni sekta yenu ya wanasaikolojia imezingirwa na kwamba watu wengi hawako wazi kuja kuwaona wanasaikolojia. Ile siri na kuhifadhi siri yao inawekwa kivipi, hususan tukiangazia pia na masuala ambayo yamebadilika sasa hivi na kimtandao? Inaweza kufanyika kivipi ili mtu ajihisi kwamba mimi naweza kumuona daktari bila hata kwenda hospitali?
Na hapo sasa ndo sisi tunakuja kama HealthX, because kama HealthX tunapatiana huu usaidizi kwa kutumia teknolojia. Teknolojia kama lipi? Kuna unaweza ukatumia simu, unatumia simu ukiwa nyumbani ama hata ukiwa kwa ofisi, in your own privacy kama uko na hiyo nafasi, because vile umesema watu wengi hawazungumzi na wanasaikolojia ama madaktari wa akili kwa sababu ya ile tunaita stigma. Stigma vile umesema, mtu anaogopa Ya, nikienda Mathare watu watasema kichwa yangu si mzuri, nimerukwa na akili.
Unyanyapaa.
Although pia kuna magonjwa tofauti na yote ni kawaida, so hakuna ugonjwa ya akili ambayo tunasema ati hii ni mbaya ama a. Hizi magonjwa zote ni za kawaida na ni vizuri sana mtu aweze akaongea na daktari. So kutoa hiyo tunaita stigma, kama HealthX tunapatiana hiyo huduma kwa kupitia mtandao. So kama mtu uko na mtandao ambao, I mean, kama simu ikiwa na internet, unaweza ukadownload kama tunaita app ya HealthX, healthxafrica.com, ama pia unaweza ukapiga tu simu, na kutupigia simu hautalipishwa credit ama airtime.
Naam, bila shaka kama kuingilia katika masuala hayo ya mitandao, lakini pia mitandao imelaumiwa kivyake, ni kwamba watu hawa ambao sasa hivi wametoka kwenye maandamano ni vizazi wachanga sana, ni watu ambao wengine hata kuingia katika mtandao ni vigumu. Na vipi ambavyo daktari wewe ukiwa unatibu mtu katika mtandao na mtu yuko nyumbani, ile huduma ikae bora ni kama ile ile ya sawa tu ambaye mtu amekuja hospitalini kukuona?
So vile umesema, wale ambao wanatumia mtandao ni wale wachanga, lakini pia ukiangalia kwa wale watu ambao wanatupigia simu kutafuta huduma zetu ni watu wa hizi miaka, the youth, watu ambao wako 18, early 20s, 30s, na hawa ni watu ambao wanatumia mtandao, wanatumia simu, wako na access to internet. So utapata kwao kutumia simu ama kuongea na mwanasaikolojia kwa kupitia simu ama mtandao ni rahisi kushinda hata kwenda hospitali, kwa sababu ya hiyo tumeita stigma, hiyo kuonekana tumeenda kuona psychologist, mtu anaogopa. So unapata wengi wao hata kupitia, tukiangalia ile tunaita data ya wale watu ambao wanatupigia sisi simu, ni watu ambao wako na access ama tunasema wanaweza wakatumia simu ama hata mtandao. So kwao ni afadhali kutupigia simu ama hata kutumia mtandao kutafuta hizi huduma kushinda kwenda hospitali sababu ya hiyo stigma.
Nikurudishe kwa yule askari ambaye alipoteza mikono yake baada ya kitoza machozi kulipuka kwenye mikono yake. Maisha yake yamebadilika milele. Sasa hivi hana mikono ambayo alikuwa anaweza kuitumia kufanya shughuli zake za kawaida. Anapokuja mbele yako kama daktari, unaanzia wapi? Ushauri upi unaanza kumwambia? Ni tiba ipi unaanza kumpatia? Manake wengi baadaye, simaanishi yeye, baadaye wengine kama hawa hujipata katika hali za kwamba wameingia katika hali ya kutaka kujitoa uhai. Hii hali ya kujitoa uhai ni hali ipi na huwa imefikia kwa kiwango kipi katika taaluma yenu?
Asante kwa hilo swali. So ukipata mtu ambaye amefika hiyo wakati wa kutaka kujitoa uhai, sana sana ni tunaita ni mtu amefika ama anapitia ile tunaita depression. Depression iko na symptoms kama hiyo kupoteza matumaini kwa maisha, na huwa inatokana na vitu kama hizi, unaona. So utapata mtu kama huyo ni vizuri sana because yeye amepitia hiyo tunaita trauma. It's a very traumatic experience because mtu kupoteza mikono yake ni kama identity yake imechange. Kwanza amepoteza kazi, na utapata kazi ndio inampatia identity. Yeye ni mwanaume, anatakikana kuprovide, anatakikana kusaidia jamii yake. So hapo amepoteza kazi. So swali ni anaanza kujiuliza, bila kazi mimi ni nani? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, amepoteza mikono, mimi ni nani pia kama binadamu? Niko na umuhimu gani kwa hii maisha kama sina mikono, sina kazi? So akikuja kwa mwanasaikolojia, kitu cha kwanza ni kumsikiza. Kumsikiza, kutaka kujua ni nini inaendelea kwa akili yake, anajihisi vipi, anajiona kama nani, yani maisha yake imebadilika kivipi, kwa sababu hatuwezi tukamjazia na kusema pengine hivi ndo anaona ama hivi ndo pengine anahisi. So ni vizuri kumsikiza. Kitu ingine ambayo ni muhimu sana kufanya ni kumpatia ile tumesema a sense of safety. Because mtu kupoteza mikono kwa njia kama hiyo inamtatiza kiakili, inamtatiza in the sense of his sense of safety. So just to make him feel like he's safe and to reassure him. Alafu pia ni vizuri sana kujaribu kuzungumza naye ili atueleze vile sasa amepoteza mikono, pengine amepoteza kazi, anajihisi kama nani, yeye ni nani. Because hapa sasa tunajaribu kuangalia ile tunaita identity, his sense of identity.
Yeah? So tunajaribu kumfariji,
Kumfahamu zaidi na kumfariji, ndio.
kumfariji, yeah, na kumsaidia ili aweze kuishi maisha ya kawaida, yeah, bila pengine amepoteza mkono, lakini pia aweze kujua bado anaweza akaishi maisha, yeah? Yeah.
Na hali ya mwanafunzi, kuna mwanafunzi amefyatuliwa risasi, mwanafunzi wa kidato cha tatu amefyatuliwa risasi kwenye paja lake, kumaanisha itabidi akae nyumbani kwa muda na wenzake masomo yanaendelea. Nikimsikiza katika baadhi ya zile sauti zake akisema kwamba akifika shuleni wenzake watakuwa wamesonga mbele, na sasa hivi haizi mwambia mwalimu arudi nyuma afundishe yale masomo ambayo yamempita. Mwanafunzi kama huyu unaanzaje kumshauri na unaanzaje kumwambia mzazi wake huyu utamshauri hivi na hivi na hivi? Tuanze na mzazi alafu tumshauri kijana mwenyewe.
Yeah. So kwa mzazi, ile jambo ambalo anafaa kujua sana sana ni kuwa yeye ni ile tunaita support. Na support system ni jambo muhimu sana kwa mtu wote ambaye amepitia jambo kama hilo ama mtu amepitia jambo ambalo si rahisi kwa maisha. So ya kwanza ni kwa huyo mzazi kukua hiyo tunaita a sense of support kwa huyo mwanafunzi, na pia aweze kukuwa na ile tunaita patience. Unajua saa zingine kama mzazi angetaka mwanafunzi arudi shule ajaribu kusoma kama wale wengine, so pia ku instill your sense of patience, kukuwa the support system kwa huyo mwanafunzi, na pia kumpatia usaidizi wowote ambayo anahitaji, kama ni kumsaidia kupata masomo ya kando ama hiyo tunaita tutoring, but cha muhimu sana ni hiyo sense of support. Yeah. Alafu kwa mwanafunzi sasa akienda shule, So ni vizuri ajue kuwa mambo yamebadilika kwa sasa, si ati ni milele, lakini kwa sasa mambo yamebadilika.
Ndio.
Yeah? So ye pia aweze kuwa na hiyo uvumilivu ama patience, yeah? Ili ajue yes, kusoma atasoma, lakini itachukua muda kabla afikie wenzake, yeah, katika masomo. Pia kitu ingine cha muhimu sana ni ile ye mwenyewe kujizungumzia na ku seek for help. Like,
Lakini huu ni mtu ambaye tayari umemsikia akianza kulalamika tayari. Kwako wewe kama daktari ushamsikia analalamika kwamba nikienda shule watu wamepita, yaani unamsikia tayari moyoni ana malalamishi daktari. So tunaanzaje kumweka kwamba aweze kujua kwamba kuna mabadiliko lakini si chanya ama si hasi, kuna mabadiliko chanya ambayo pia unaweza kutoa katika hali yako ambayo hii umejikuta nayo.
Yeah. Yeah, so kitu ingine pia yeah, ninakubaliana na wewe. Kuna hiyo pengine anaenda shule anaangalia wenzake anaona wengine wamesoma wamesonga kunishinda. So ni vizuri sana ajaribu tunaita ku avoid, asikuwe anajicompare na wengine because hali imebadilika.
Ndio.
Yeah, so hiyo kujicompare na utapata kwa mwanafunzi wa miaka kama hiyo ama wa adolescence, changamoto kubwa sana ambayo huwa wanapitia ni hiyo tunaita identity ama hiyo kujicompare, mimi ni nani, wengine ni nani. So hiyo jambo la kuangalia wenzake na kuona pengine wamesonga, so pia kumreassure na kumwambia jaribu usiwe unajicompare na wengine, mambo yamebadilika, lakini yatakuwa sawa, itachukua muda lakini itakuwa sawa, pole pole tu.
Itakuwa sawa. Naam, kwa kweli itakuwa sawa kwa wakati.
Kwa wakati
Manake mnasema muda ndio muda mzuri kabisa wa kuponya.
Wakupona ya.
Naam. Tuangazie pia kuna baadhi ya familia ambazo zilijipata katika makafani ama katika hifadhi ya maiti ya City kutafuta miili ya watu wao, lakini kuna baadhi ya miili ilikuwa imepoteza viwiliwili vyake. Unapata mwingine hana mkono, mwingine hana kichwa. Ni hali ambayo wengi wanatoka pale wakibaki wameshtuka. Hawa tunawapa ushauri upi kuweza kuwasaidia kutoka kuondoa zile picha ambazo maanake sana ni picha ama kumbukumbu zinabaki kwenye akili yako, kuziondoa zile kumbukumbu ambazo ni athari kwa akili yako, ushauri ni upi?
Yeah. So jambo kama hiyo sio rahisi because kuangalia mwili ama mtu ambaye amepoteza maisha yake ama hata kuangalia mili, unajua pengine mkono unapata mtu labda hakuwa na kichwa, si jambo rahisi. So because kwa sababu jambo kama hiyo ni hiyo tunaita ni trauma, it's a very traumatic experience. Ni vizuri sana hata kama Kwa mwanasaikolojia, wakati unazungumza na mtu kama huyu, ni vizuri usikuwe unamharakisha kumuuliza unakumbuka nini, uliona nini, because wakati unafanya hivyo, ile kitu inafanyika tunaita ni kama unamtraumatize tena, ama tunaita retraumatization. So kumsikiza.
Kwa lugha rahisi unagusa tena kidonda.
Yeah, ni kama kuchokora kidonda tena. Yeah, so kumsikiza ili yeye mwenyewe aweze kuzungumza kwa wakati wake. Alafu jambo lingine utapata atakuuliza ni hizi picha zitawacha kukuja kwa akili yangu lini? Nitawacha kuhisi hivi lini? Nitawahi kuwa kawaida ama nitarudi kuwa ile hali ya kawaida? So jambo la muhimu ni hiyo kumreassure, kumwambia hili jambo huwa linafanyika, ni kawaida kuona picha kwa akili, ni kawaida kukuwa na mawazo kama hii, lakini kwa muda utaisha. Lakini jambo lingine ambalo ni muhimu sana, na ndio sababu tunaita talk therapy. Mtu akikuja kwa psychologist, hiyo kuzungumza tunaita talk therapy. Ni vizuri sana aweze kuongea, aweze kusema ile kitu ambayo pengine aliona kwa wakati wake bila kumharakisha ama kumlazimisha aseme ile kitu aliona. So hiyo pia kuzungumza, kumpatia support, na pia ni vizuri kumwelezea. So kwa trauma kuna hiyo tunaita avoidance. So kwa wakati wake ikiwa anaweza kuregea ama kurejesha maisha pole pole tu, kwa hivyo si lazima ati akue, tuseme kama ni kwenda kwa hospitali, because utapata mtu kama huyo ni vigumu sana pengine kurudi mahali kama hospitali, kwake ni ngumu sana because inamkumbusha hiyo jambo. So ni vizuri kama anaweza kuavoid ama kutoku kurudi hospitali ama kutokurudi kwa hiyo situation, then kwa hiyo wakati si lazima harudi, lakini pole pole tu anaweza akarudia maisha yake vile ilikuwa.
Asante sana. Ni Daktari Irene Tarigo kutoka shirika la HealthX Africa ambaye ni mwanasaikolojia katika shirika hilo akiweza kutoa huduma za saikolojia katika shirika hilo la HealthX Africa. Tumshukuru sana kwa kutenga wasaa kuja kutudadavulia na kutufafanulia masuala yanayofungamana na trauma na anxiety ambayo huathiri wengi baada ya kuhusika ama kushiriki au kuona maandamano ambayo yamekuwepo humu nchini, maandamano ambayo yamesababisha takriban vifo vya watu 50 katika maeneo mbalimbali humu nchini. Kufikia hapo mimi sina la ziada, ila nimshukuru sana kwa kutenga wasaa kuja katika studio zetu kutufafanulia masuala haya. Tutakuwa tukiungana naye katika baadhi ya mijadala zaidi ili kuweza kufahamu tiba yake na jinsi ya vile ambavyo unaweza kujijua hali yako iko vipi. Kufikia hapo niseme kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri, masal kheri.